Halo, habari za leo. Karibuni kwenye Pedals and Roses Stories. Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Karibuni mnisaidie kupaki dawa zangu. Hapa ndo ninapaki dawa za mwezi mmoja. Kwa hiyo ndo niko kwenye process hapa. Ni vizuri sana mtu ukipaki dawa zako, inakurahisishia sana wakati wa kuzitumia. Hata kama umesahau, inakurahisishia kukumbuka au kujua kwamba ni muda gani umesahau kuchukua dawa zako na kuzimeza. Kwa hiyo ndo niko hapa kama mnavyoniona hapo, ni morning, afternoon, morning, evening. Yeah. Karibuni, karibuni. Karibuni tupaki dawa. Huwa kuna vikonteina vya kupakia dawa. Kwa bahati mbaya sijavinunua. Siku nikivinunua nitawaonyesha. Badala ya kupopu kwenye kiganja hivi, ukipopu vinakuwa vinaingia nani, dawa zinaingia kwenye kikonteina. Kwa hiyo wewe unatoa tu na kuweka. Alafu ninacheki niangalie, je, kuna kidonge kilichopungua? Ndiyo, hapa kuna kidonge ya napaki, najua kabisa kwamba kipo kilichopungua na ni kidonge gani kimepungua. Basi natafuta mahali pa kufungulia. Ukuta wakati mwingine pharmacy pia wanakuwa wamevifunga. Hiyo. Yeah. Hizi za gesi, kwa sababu nimekunywa dawa hizi muda mrefu za VVU, kwa hiyo inabidi nipewe na dawa za gesi ili kupunguza gesi tumboni, vinginevyo nakuwa najisikia ovyo ovyo kabisa, yani tumbo linakuwa linaniuma, nakosa hata amani kabisa. Kwa hiyo hapa ndo niko kwenye harakati za kupaki. Nani imeisha hiyo. Cheki hapa kama kuna dawa ambazo wamesahau kunipa. Hapa zimenani zimejaa, zikishajaa ninafunga, nafunga, nafunga.
Paki, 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 paki hapo. Hii hapa ni 2 weeks. Hii 2 weeks. Hizi hapa zimebaki, naweka kwenye mfuko. Yeah, asanteni kwa kupaki dawa na mimi. Nawashukuru sana, mmepaki dawa na mimi, mmeona jinsi ninavyopaki dawa zangu. Ninawashukuru. Karibuni, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii. Asanteni sana, karibuni sana.